Na mshukuru Mungu, 2021 nilikuja Mpanda, Mheshimiwa, kama waziri wa TAMISEMI. Nikawa na Dr. Beatrice, naibu katibu mkuu TAMISEMI. Nikapita hii njia, roho ikaniuma kweli, hospitali yangu sikuingia. Sikutaka kufocus. Yaani roho iliniuma. Nikasema kabisa hospitali yangu. Nimefurahi leo nimerudi katika hospitali yangu. Yaani roho iliniuma kweli, tukawa tunasema na Beatrice, Dr. Grace. Tulivyopambana, tulivyopambana. Imeenda. Hai sasa nikasema ngoja ni focus kwenye huduma za afya msingi, kulikuwa na mambo ya majengo ya halmashauri, elimu. Kwa kweli yani leo nimefurahi sana kurudi katika hospitali yangu hii. Lakini kipekee ni kushukuru sana medical officer in charge na timu yako, mmeanza kutoa huduma. Ndani ya siku 10 tu mmeshaona wagonjwa zaidi ya 400. Naiona hospitali hii kulemewa haraka sana. Amesema vizuri mbunge. Kama siku 10 tu mmeshaona wagonjwa 400 na bado vifaa vingi hatujafunga. Maana yake tujiandae kupata mafuriko ya wananchi. Kwa hiyo tumpigie makofi Rais Samia Suluhu Hassan. Kwa kweli hakuna kilichosimama. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ni almost 17 bilioni zimeingia hapa ndani ya miaka miwili. 17 billion, bilioni 17. Sasa ndugu zangu watumishi, majengo, fedha pembeni, wananchi watatuhoji huduma. Je, huduma zetu ni bora? Huduma bora tutaanzia vipimo nikija, tutaangalia lugha zenu mgonjwa mnavyotupokea, tutaangalia tumekaa muda gani kupata huduma, je, tumepata dawa? Naomba sana tufanye, tutekeleze majukumu yetu kwa kuzingatia weledi, professionalism. Kama ni daktari una kiapo chako cha kufanya kazi. Kama ni muuguzi, ni mkunga, una kiapo chako. Kama ni mtu wa pharmacy, mtu wa maabara, kuna ethics, kuna kiapo, weledi. Zingatia weledi. Ya pili, maadili yetu ya kutoa huduma. Kazi hii ni kazi ambayo tumejitoa kuwahudumia watu. Kwa hiyo pia inahitaji upendo na utu. Kwa hiyo niwaombe sana. Matarajio yangu mimi watu wakija hapa Katavi RRH. Katavi bwana, madaktari wazuri. Na nyie mnajua madaktari tunasema professionalism. Anakuja mgonjwa lazima afanyiwe physical examination, lazima achukuliwe history yake, tuulizane vizuri, ehe, vipi hali yako, huu ugonjwa ndio udaktari wenyewe. Historia ya mgonjwa, physical examination. Ya pili tunakwenda kwenye vipimo kama ni maabara au radiolojia. Sawa? Lakini pia utakavyoniatendi na wauguzi, sisi ndio kwa muda mkubwa tunakaa na wagonjwa. Sijui muuguzi mkuu yuko wapi? Kwa hiyo naomba sana tuongee na timu yako na madaktari, taongea na timu, kila mtu atimize wajibu wake. Wanampanda wameteseka sana kupata huduma za matibabu ya kibingwa. Kwenda Mwanza, kwenda Mbeya, kwenda Kigoma, sijui Dodoma. Hebu tuone, tuwaonyeshe kwa vitendo, haya siyo majengo ila ni huduma za matibabu ya kibingwa. Mmekabidhi hospitali ya Manispaa. Sisi ni wamoja. Tunapaswa kushirikiana na kusaidiana. Anasema bosi ni nani hapa? Maana huyu ni mganga, umesemaje?
Huyu ni mganga mkuu hospitali ya rufaa.
Alafu huyu mganga mkuu.
Mganga mkuu wa mkoa.
Sasa inapokuja sekta ya afya Katavi, bosi ni mganga mkuu wa mkoa. Hili nataka kuliweka wazi. Hili nataka kulisisitiza, ni serikali moja, sekta moja, utekelezaji unafanywa katika ngazi mbili. Kwa hiyo hapa, na nimeonyesha katika mwongozo wangu, taarifa zako wakati unampelekea katibu mkuu wa Wizara ya Afya, ni wajibu wako pia kutoa taarifa kwa katibu tawala wa mkoa ambaye mtendaji wake mkuu ni mganga mkuu wa mkoa. Ili sasa, na nashukuru hata leo taarifa ya mkoa imejumuisha. Kwa hiyo sio ukasema mimi naripoti kwa katibu mkuu Wizara ya Afya. No. Ni one sector one government.